Hilo lipo, siwezi kulikataa moja kwa moja, lakini kwa kiasi kikubwa naweza nikasema limepungua, kwa sababu tunaendelea kuhamasisha, kuelimisha na kuchukua hatua kali pale inapogundulika mtu anaweza kumuozesha mtoto wake akiwa mwanafunzi tuseme, au mtu ambaye anaweza amempa mimba mtoto akiwa na umri mdogo.
Mm.
Nikitolea mfano tu, leo ni Jumatano, juzi Jumapili tumevunja ndoa ya mtoto wa kidato cha pili katika kata ya Mwakitolio.
Mm.
Binti yule alikuwa ameenda kuozeshwa, tumevamia send off hiyo na tumefanikiwa kuvunja hiyo ndoa, na hivi ninavyozungumza binti huyo leo analetwa ofisini kwangu tuweze kumfanyia counseling na kumwandaa vema ili arudi shule. Kwa hivyo tunaendelea kufanya matukio hayo, hatuyatangazi sana, lakini tunayafanya. Na unavyozungumzia ndoa za utotoni, ni juzi tu kuna mwanaume mmoja anatokea kata ya Chamaguha hapa mjini amefungwa miaka 30 kwa ajili ya kosa la namna hiyo.
Mm.
Kwa hiyo tunaendelea na tumedhamiria kwa dhati kabisa, tukiongozwa na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mama Christina Mndeme, kuhakikisha kwamba watoto wote wa kike ambao wapo katika sayari hii ya dunia na hususan nchi yetu ya Tanzania, eneo la Shinyanga, wanaweza kutimiza ndoto zao kama wanawake wengine.
Mm. Okay.
Wito wangu kwa siku hii ya leo ya siku ya mtoto wa kike duniani kwa wanajamii wote wana Shinyanga, kwamba tuhakikishe kwamba mtoto huyu wa kike anapata fursa sawa na mtoto wa kiume. Tuhakikishe kwamba mtoto huyu anamaliza masomo yake, anatimiza malengo yake, na tumpe nafasi sawa, kwamba asitumikishwe muda mwingi kazi za majumbani tofauti na mtoto wa kiume, kwa sababu na yeye ana haki sawa na mtoto wa kiume, na yeye ana malengo yake ambayo atakapofikia umri wa utu uzima anatamani na yeye afanye kile ambacho sasa hivi kipo katika moyo wake kama matamanio yake.